Sogeni hapa, kule nyuma vutikeni. Ma CCM yatakuja kupiga picha kule. Wakipiga picha ipige hapa. Alafu hapa kati, hapa nyuma sogeni hapa. Oya masela kule, njooni katikati basi hapa nipate mzuka. Njooni, njooni, njooni huko, njooni huko. Oya huko. Hapa kama Yesu kiongozi njoo. Unakaa kwenye hii sio send off, njoo huko bwana. Habari hiyo hiyo. Hivyo ipo sawa sawa. Makamu sasa hapa ukija mambo yatakuwa sawa sawa. Huko sawa. Njooni, njooni masela wangu, njooni. Njooni tumchane mama hapa mistari. Mama anaupiga mwingi. Mama, mama, hapo sikini. Si mnasikia hizo mbwembwe? Peoples. Bukoba leo ni siku yetu ya tatu toka tumeingia Kagera. Nataka niwahakikishie, sijaona CCM mkoa huu. Sijaona. Haipo. Ila kitu kimenishangaza. Mimi dada yangu ameolewa Kagera. Kwa nimekuja mara nyingi na mikutano hapa. Na makamu mwenyekiti, miaka ya nyuma mimi nilikuwa nauza apples hapa kwa wazungu hapa. Kwa hiyo napajua jua hapa. Kwa Wahindi madukani huko. Sikiliza Kagera. Mkoa wenu ni kati ya mikoa minne maskini au mitano Tanzania. Nimepita Muleba, Biharamulo, napajua Ngara, Kyerwa. Mmezungukwa na maji, mna kahawa, mna samaki, mnaweza mkalima vanila, alizeti, mna ndizi, alafu mnaongoza kwa umaskini. Alafu nyie ndo watu mnajifanyaga mkiongea Kiswahili mnachanganya na Kiingereza. Wakati na sijui kwa nini nilisahau takwimu. Tukiwa hapo Chief Karumna anaongea na mimi nikakumbuka nilishawahi kusoma mahali. Unajiuliza Kagera inakuwaje maskini? Umepita kwenye mabonde huko kama chumu, una kahawa. Baada ya mafuta katika soko la dunia, mafuta zao bidhaa namba 2 inayoongoza kwa kuuzwa kwenye soko la dunia ni kahawa, na 70% ya kahawa ya Tanzania inatoka Kagera. Alafu Kagera inaongoza kwa umaskini. Alafu kuna boya katikati yenu ana huu mji, hata kama mngekuwa hamna kahawa, visiwa mlivyonavyo, bei mlizonavyo kama Kemondo, Muleba imezungukwa na maji, ina mountain top nzuri, ungefanya utalii wa maji safi na fishing tourism. Hapa vijana usingeona barabarani wanaendesha bodaboda. Mnaendesha bodaboda kwa sababu tunaongoza wapumbavu.
Sasa hivi tunalipia 500 kwa wiki.
Ndipo na bado nataka mkamuliwe ili mpate akili. Tukipiga people ziitike sawa sawa. Sasa sikiliza Bukoba, sikiliza. Mnafahamu chama chetu kiko kwenye kitu kinaitwa no reforms no election. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnyika amekuwa mbunge, Dr. Slaa amekuwa mbunge, Heche amekuwa mbunge. Najua.